Karibu tena katika ulimwengu wa movie. Leo nafanya recap ya filamu yenye love story na drama iliyotoka mwaka 2024 titled Just for Love. Spoilers ahead, watch out and take care. Filamu inaanza tukimwona dada mmoja kwa jina la Mina akiwa anajiandaa kwenda matembezi, na pale tunamwona akiwa anashuka ngazi kuelekea nje ya nyumba. Anapofika sebleni anakutana na mpenzi wake Frank anayemkumbusha kuwa siku hiyo ndio siku anatakiwa watoke out pamoja. Mina alisahau kabisa kuwa alipanga ratiba ya kutoka out na Mwamba siku hiyo, hivyo anamwomba wasogeze siku mbele, kwani alisahau kabisa na anadai amemsubirisha rafiki yake Chizi restaurant. Mwamba Frank alimaindi sana, lakini alikuwa hana jinsi kabisa, hivyo kinyonge anamruhusu aende. Kwa upande wa nje tunamwona Arnold, dereva wake Mina, akiwa tayari kumpeleka kumuona rafiki yake Chizi. Arnold anamsifia sana madamu wake. Wow, madamu umependeza sana. Asante, basi twende. Haraka bila kupoteza muda tunawaona wakiondoka pale. Sio muda tunamwona Mina akifika pale restaurant. Chizi na Mina ni marafiki walioivana sana kitambo VETA. Basi baada ya stori mbili tatu, Mina anaomba udhuru akielekea bathroom. Akiwa njiani, dereva wake Arnold anamwangalia mshedede tu. Mwamba alitanua shingo nusu itoke. Baada ya kukamatika na Chizi, haraka kazuga kama alikuwa bize na mambo mengine. Sema Chizi aliona tukio zima. Madamu wake anavyorudi tena, Mwamba anaendelea kumwangalia tu. Yaani Mwamba akachanganyikiwa kabisa. Sasa Chizi akasema hii ni balaa, hivyo akamwambia Mina, mbona dereva wako anakuangalia sana? Inaonekana kama amekupenda hivi. Mina anadharau kama zote sasa. Chizi, mbona kama unanitania? Kweli muda unaondoka hapa kwenda bathroom alikuwa anakuangalia kweli. Katika watu wote dereva wangu ndio anipende. Mimi acha kunichekesha Chizi. Mina, kwa hiyo madereva wa magari hawaruhusiwi kupenda, si ndio? Anaruhusiwa, ni maisha yake, lakini sio kwa mtu kama mimi. Mtu kama huyo hawezi kunimudu kwa lolote. Hehe, bidada alimpausha Arnold ni balaa. Baada ya outing na rafiki yake, tunamwona dereva akimrudisha bosi wake Mina nyumbani. Basi siku iliyofuata tunamwona Mina akiwa tayari kukamilisha jambo lake na Frank la kutoka out pamoja. Akiwa pale nje, dereva wake anamsifia tu. Wow, madam umependeza sana. Asante. Baada ya sifa kama zote, tunaona wakipiga stori mbili tatu. Sio muda Frank anatokea na anamwambia Arnold ampatie ufunguo za gari, lakini Mwamba anakaza. Haraka Frank anamwashia moto. Nimesema nipe ufunguo za gari, nataka kuliendesha leo. Frank hamuelewi kabisa dereva wake Mina, kwani anahisi anamegewa. Basi upande wa pili wakiwa wamefika pale restaurant, mchizi anaonekana kamaindi sana akidai kuwa dereva wake Mina anamtia mashaka sana. Mwamba anamwambia bidada amfukuze kwani hamuamini kabisa, lakini bidada anamwambia hawezi kufanya hivyo. Muda kidogo ikapita piskali ya kwenda. Mwamba alitoa macho balaa hadi akasahau kuwa yupo na mpenzi wake. Hajakaa sawa, Mina akamwogesha na waini ya kutosha. Mwamba aliruka ni balaa. Baada ya tukio hilo Frank aliwaka huyo. Ona umenichafua sasa. Bidada naye alimwashia moto ni balaa. Nimekaa hapa Frank, hata aibu hauna. Yaani mbele yako alafu uko busy unaangalia mshedede wa mwanamke mwingine. Moto uliwaka pale, alafu Frank alimaindi sana, hivyo akavunja mahusiano yao pale pale. Na baada ya hapo mchizi akasepa. Basi haraka bidada akampigia Arnold amfuate. Bila kuchelewa Mwamba Arnold aliwahi kwenda kumchukua bosi wake. Basi tunamuona Mwamba akifika pale na Chapo anapanda kwenye gari. Muda kidogo mchizi si akayakoroga bwana. Mwamba akiwa kwenye gari anamuuliza madamu wake kuhusu Frank. Hehe, moto uliwashwa hapo, yeye mwenyewe alikubali. Una shida gani wewe? Hebu endesha gari huko. Basi siku iliyofuata tunamwona Mina akiwa anaongea na rafiki yake pale sebleni. Chizi anamlaumu sana Mina kwa kumwaibisha Frank, kwani ndicho kilichopelekea mahusiano yao yavunjike. Lakini bidada haelewi kabisa na anadai Frank hakupaswa kumwangalia mwanamke mwingine mbele yake. Mina anajisifia kwelikweli kwa rafiki yake. Kwanza sina stress kuachana na Frank. Kwa uzuri wangu na pesa zangu unaweza kupata buzi lolote ninalolitaka. Kwa hiyo una uhakika utampata mtu anayekupenda kama Frank. Kwa hasira Mina anamwambia rafiki yake waachane na hiyo mada kwani inamtia kichefuchefu tu. Basi sawa, nafunga mdomo wangu. Basi ile baadaye mida ya usiku tunamwona Mina akisubiri simu ya Frank ili amuombe msamaha. Lakini masaa yanaenda na Mwamba kamyuti tu. Bidada anapata wasiwasi sana na anataka kumpigia lakini anaahirisha. Basi siku iliyofuata ile asubuhi Mina anaelekea jikoni kupata chochote kitu. Anapofika hivi anamkuta Mwamba Arnold akiwa anapika jiko. Baada ya kuona tukio hilo haraka anamwashia moto. Unafanya nini jikoni kwangu? Ah, nilikuwa nakusaidia kupika chakula tu. Kwani umeshakuwa mpishi wangu? Hapana, niliona nikusaidie tu. Inabidi uijue mipaka yako humu ndani. Haya, toka humu. Mwamba anaonyesha kumjali sana bosi wake, sema yeye ndo amuelewi kabisa. Basi kinyonge Mwamba anaondoka. Baada ya mchizi kusepa tu, bidada anapokua msosi uliopikwa na Mwamba ili ale. Basi ile baadaye kama kawaida Mwamba anampeleka madamu wake outing. Wakiwa kwenye gari, bidada anamwomba radhi kwa kumfokea na anamshukuru sana kwa msosi akiusifia kuwa ulikuwa ni mtamu sana. Na siku hiyo ndo inaisha hivyo. Basi siku iliyofuata tunamwona Mina akiwa anajiandaa kutoka out na rafiki yake Chizi. Wakiwa pale, Arnold ana comment juu ya nguo alizovaa madamu wake kuwa haziko sawa kwa mtoko wa siku hiyo. Hivyo haraka anarudi ndani kuzibadilisha. Chizi akiwa amebaki pale nje na Arnold anamwambia, naona unamwangalia sana rafiki yangu, vipi unampenda? Mwamba aliruka mita 100. Ah, hapana, yeye ni bosi wangu tu, alafu yupo juu sana kimafanikio. Kama unampenda niambie tu na mimi nitakusaidia. Mwamba haraka anakwepa mada akidai anaenda kupasha gari. Wakiwa pale restaurant tunamwona mwamba mmoja kwa jina la Kayodi akipita kando ya Mina huku akiongea na simu. Ili kumuona tu hivi anabadilisha safari na anaenda kuongea na Mina. Mwamba sasa akijimwamba fai. Mambo vipi mrembo? Poa vipi? Samahani, si Lako sio ngeni kabisa machoni kwangu, sidhani kama tumeshawahi kukutana. Vipi lakini nikusaidie na nini? Haraka mchizi anacheki akaunti yake ya Insta na anacheza na akili ya bidada. Katika mbili na tatu anamwagia maua yake, sifa nyingi yani kujitambulisha kama kote. Halafu kama kontawa anachomoka na namba zake. Hehe, hiyo ndio maana ya kontawa. Basi mchizi akawa amewin kupata namba ya mrembo. Anavyoondoka tu hivi rafiki yake chizi anawahi kumuuliza, ni nani huyo? Anadai eti ni shabiki yangu. He, kwa hiyo sasa hivi ushaanza kugawa namba zako kwa mashabiki? Hapana, huyo yupo tofauti kidogo, nataka nimjue kiundani zaidi. Chizi na Mina walicheka sana pale baada ya kujua Mina alivutiwa sana na yule mkaka. Upande wa pili Arnold amalizi kabisa yule jamaa, yani anatamani hata amfuate akambonde. Sio muda mchizi anageuza na Arnold anamtegea kiti ili ajikwae na aanguke. Oh, pole pole pole. Arnold wivu umemjaa ni balaa. Basi siku kama mbili mbele tunamwona Kayode akiwa kwenye date na Mina. Wawili wale wanaanzisha mazoea ili kuweka ukaribu kati yao. Wakati anamrudisha kwenye gari, Arnold anamuona mwamba kamshika bosi wake kiuno. Alijaa sumu ni balaa, lakini kinyonge hawezi kufanya kitu, hivyo anakuwa mpole. Basi ule usiku tunaona penzi jipya kati ya Kayode na Mina likiwa limeiva kwelikweli. Mina sasa, ii jamani, nafikiri nimeanza kumpenda huyu mkaka. Bidada anafurahi kwelikweli, vipepeo vingi tumboni. Mwamba Arnold akiwa room kwake anajilaumu sana kujishobokesha kwa bosi wake, kwani hajali hata kidogo kama anampenda. Basi siku iliyofuata tunamwona Mina akiongea na rafiki yake, yaani ubuyu kama wote. Chizi, yule mkaka ni gentleman balaa na anajua kukiss. He, mmeshafikia huko mapema hivi? Hauna hata wiki moja Mina. Nilishindwa kujizuia Chizi. Sawa, kama mnapendana mimi sina shida. Sema uwe makini tu. Kama kawa ule usiku tunamwona Mina akiongea na Kayode kwenye simu. Hehe, mwamba anaswaga balaa hadi anamfanya Mina ashawishike kumtajia location ya nyumba yake. Kama tunavyojua makontao hawajawahi kufeli kabisa. Basi siku iliyofuata mchizi anatokea eneo la tukio. Haraka Arnold anamfuatilia kujua anaenda kufanya nini. Anapofika pale mlangoni anatega sikio kusikia kinachoendelea mle ndani. Humo chumbani Kayode na Mina hawakupoa kabisa. Mwamba si ndio akaanza kusikia sauti za Nasibu. Hey, yani ilimuuma sana mwamba. Zile kelele zilimtia hasira kinoma. Mshikaji anatamani hata uvunje ule ukuta. Alafu mle ndani muuni apoi wala aboi, ni mwendo wa kumwaga moto tu. Basi baada ya kazi nzito wawili wale wanasindikizana nje na Mina anamwambia Arnold ampeleke kwake. Baada ya mchizi kusepa tu, Mina akampigia shoga yake Chizi kumpa ubuyu wote. Shoga yangu, huyu jamaa anachochea ni balaa. Unaweza ukasema alisomea VETA. Yaani kuanzia leo naongeza jina Kayode kwenye diary yangu. Huyu si ndio mwenyewe sasa. Yaani simuachi. Hapa nilipo kanitoa wazungu wote. Hehe, basi bidada alimwaga sifa nyingi sana kwa mwamba Kayode. Bidada anamwambia rafiki yake kuwa kilichokuwa kinapeleka kwenye maisha yake ni mwanaume ambaye tayari kaishampata, kwani hela tayari anazo. Hehe, mjini mambo mengi, hana muda wa kupoteza kumjua Kayode zaidi. Basi siku mbili mbele tunamwona Kayode na Mina wakiwa wanapiga misele mtaani. Wakiwa matembezi, mambo yanaonekana kuwa mazuri sana kati yao. Katika moja na mbili, mwamba anakutana na ex wake Ella. Mchizi alimchangamkia ni balaa, yani hugs kama zote. Sasa hiyo ilimwacha Mina na maswali mengi sana kichwani. Kayode sasa, hebu nipe 360 mlembo. Wow, umeiva ni balaa. Haraka mchizi anamtambulisha kwa mpenzi wake kuwa Ella alikuwa ni rafiki yake wa chuo hapo zamani. Yaani bidada anamkata jicho alafu anampausha. Muni hata hakujali, akaendelea kuongea naye tu bila aibu. Mina alijaa sumu ni balaa, alafu tayari kaisha mtunuku mwamba. Baada ya tukio hilo moto uliwaka pale, Mina na Kayode walibishana kinoma. Na kama mahusiano yake ya mara ya mwisho, Mina hakubahatika kudumu na Kayode katika mahusiano kama ilivyokuwa kwa Frank hapo mwanzo. Sema Mina hakumwacha aende bure, alimrushia chenchi ya maneno ya kashfa kinoma. Muni akajaa sumu afa akamzaba kofi zito mpaka akapoteana. Hajakaa sawa, Arnold akamrudishia, usimpige madamu wangu. Moto uliwaka pale, ilikuwa ni mwendo kupimana tu uzito kati ya Arnold na Kayode. Haraka Mina akawazuia kupigana akimtetea mpenzi wake Kayode. Una shobo sana wewe mwanaume, naongea na wewe, nilikutuma uingilie ugomvi wetu. Muoni hana jibu. Una shida gani wewe? Nakusaidia tu madam. Kwani nimeomba msaada wako? Wewe ni mshenzi kweli. Mina anamwashia moto Arnold kama chochezi, akijua itaweka mambo sawa kati yake yeye na Kayode. Lakini Kayode anasimamia msimamo wake wa kuvunja mahusiano kati yake yeye na Mina, na baada ya hapo anasepa. Sasa zile hasira zote zilimuishia Arnold. Mina anamwashia moto kwelikweli. Umeona ulichokisababisha? Unajua nini? Kuanzia sasa nakufukuza kazi. Naomba ufunguo za gari yangu. Haraka, naomba ufunguo za gari yangu. Kwa hasira bidada anasepa pale akimwacha mshikaji kwenye mataa. Basi siku iliyofuata Chizi anaenda kumcheki rafiki yake kwani alikuwa hapatikani kwenye simu. Chizi anamuuliza, Arnold yuko wapi? Mbona sijamuona hapo nje? Nimemfukuza. He, kisa nini tena? Aliingilia ugomvi wangu na Kayode. Mara baada ya Kayode kunipiga, hapo ndipo aliingilia yeye na akamrudishia kama vile nilimtuma amfanyie hivyo. Kwa hiyo umemfukuza dereva wako ambaye alikuwa anajaribu kukutetea, au ulitaka aendelee kukuangalia ukiendelea kubamizwa tu wakati anakupenda? Samahani, yani dereva wangu? Hapana, kwa kweli mimi simpendi. Haya, vipi kuhusu Kayode? Tumeachana. Mina, mahusiano yenu hana hata mwezi na unaongelea swala la kuachana mapema hivi. Chizi, siwezi kuendelea kusikiliza ushauri wako, lakini nilikwambia uwe makini. Kwa hiyo upo hapa kunilaumu sio? Kama ni hivyo toka kwangu. Basi Chizi anakuwa mpole na baada ya hapo Mina anatoka pale kwa hasira na kwenda chumbani kwake kujifungia. Ule usiku Mina anatafakari sana ushauri wa rafiki yake juu ya Arnold, kwani hakumtendea haki kabisa kumfukuza. Basi siku iliyofuata tunamwona Mina akimwajiri dereva mpya kwa ajili ya kazi zake za hapa na pale. Naam, basi siku zinaenda na maisha yanaendelea kama kawaida.
Na pale tunamwona Arnold na mafaili yake akijiandaa kwenda kutafuta kazi mpya kujikimu na uchumi mgumu wa Nigeria. Akiwa pale getini, mara gari la Mina likapita kando yake. Halikufika mbali kabisa, likasimama kwa pembeni. Mwamba anavyomuona Mina tu hivi akaanza kuchola. Yaani Mwamba hataki kabisa kumuona Mina tena. Bidada alimfukuzia Arnold, lakini Mwamba akaonyesha nia ya kusimama hata kidogo. Haraka Mina anarudi kwenye gari na kumwambia dereva wake amfuatilie Mwamba. Basi haraka Arnold anakimbia mpaka geto kwake na kufunga mlango. Hey, yani Mwamba stress kibao, tupa faili kule, hiyo ishakuwa kazi ya kesho tena. Akiwa amechili pale sebleni anasikia mtu akibisha hodi mlangoni. Hivyo haraka anaenda kufungua mlango, si ndio anamuona Mina? Yaani Mwamba alifunga mlango kwa hasira. Mina aliomba sana kufunguliwa mlango pale nje, lakini Mwamba akagoma kabisa kumfungulia kwani alikuwa bado ana stress kibao. Mina anavyorudi home anaongea na rafiki yake akimwomba ushauri afanye nini. Chizi anamwambia ajaribu kuongea naye kwa ukaribu zaidi, huenda ikaweka mambo sawa. Mina anaumia sana kumpoteza Arnold kwani ndio mtu pekee anayemjali bila kikomo. Ule usiku upande wa Arnold tunamwona mchizi akikumbukia siku alizokuwa akiishi vizuri na madamu wake hadi siku ya mwisho alivyofukuzwa kazi. Mwamba anaumia sana kuonesha hisia zake kwa bosi wake ambaye hakujali hata kidogo. Basi siku iliyofuata Mwamba akiwa anatoka kutafuta kazi anazama geto kwake kwenda kupoa. Anapofika kufungua geti hivi anaona bahasha. Hey, yani Mwamba alishtuka ni balaa akijua ni barua kutoka kwa mwenye nyumba. Haraka anaichukua na kuifungua, si ndio anaona cheki ya naira milioni 2, pesa nyingi sana. Bila kuwaza sana akajua inatoka kwa nani. Hey, yani Mwamba hakuwaza sana, akaichana ile cheki na kuitupa, alafu akazama ndani kupoa. Kumbe Mina hakuwa mbali, aliumia sana kuona mchizi kaichana ile cheki, yani sura ilimshuka balaa kuona lile tukio. Sema Mwamba aliweka kitu kimoja sawa, kuwa hawezi kabisa kununuliwa kwa pesa. Basi bidada Mina akajiondokea zake kinyonge kwenda nyumbani. Ni mwendo wa kujikokota tu mpaka nje ya geti. Akiwa pale home anamsimulia rafiki yake kuwa Arnold aliichana ile cheki ya milioni 2 aliyompelekea. Na chizi anamwambia kilichobaki hapo inabidi akaongea naye kirafiki na sio kama bosi wake. Huenda ikamsaidia kuweka mambo sawa. Basi siku iliyofuata bidada anaenda tena kuongea na Arnold. Baada ya Mwamba kumfungulia mlango tu, yani aliushikilia kwa nguvu kama zote akiomba waongee. Basi kinyonge Mwamba akamruhusu aingie ndani ili waongee vizuri. Mina aliomba sana msamaha pale na inamuuma sana Mwamba, sema akapiga moyo konde na kumpokea bidada kwa mikono miwili kwani anampenda sana. Mina anamuomba sana Mwamba arudi nyumbani kwani amemiss sana. Basi Mwamba hana mambo mengi, anamshukuru sana kwa kumpa nafasi hiyo na anaukubali wito wake. Baada ya maongezi, mchizi anamsindikiza mpaka nje. Akiwa anamwaga, Mina anambusu shavuni na anasepa. Mwamba alikuwa amini amini yani, alijaa furaha kede kede. Naam, baada ya Mwamba kuweka mambo yake sawa, siku kadhaa mbele tunamuona akiwa nyumbani kwa Mina. Siku hiyo mchizi anageuka mpishi na pale tunaona wawili wale wakitaniana kinoma. Jambo moja linapelekea jingine, yani michezo mingi. Sio muda wanajenga hisia kati yao. Mwamba kupoa kabisa, yani anambebelea moja kwa moja hadi chumbani. Yani Mwamba kabadilisha kabisa aina ya upishi kutoka ule wa jikoni hadi ule wa 6x6. Baada ya kazi nzito tunaona wakishare moja ya moments nzuri. Mara Mina akaiharibu kwa kumwambia mshikaji, hichi ndio ulichokuwa nataka muda wote kwamba nikutunuku, si ndio? Mchizi akaona hii mbona kashfa. Kwa hiyo unaniona nilikupenda kisa imikunjo, sio? Kumbe ndio unavyoniona. Hapana, sikumaanisha hivyo. Yani mshikaji alijaa sumu balaa. Basi chapa akachukua vitu vyake alafu akasepa. Asubuhi na mapema tu chizi anamwashia moto Mina. Uliwaza nini kuongea maneno kama hayo mbele yake? Nilichanganyikiwa chizi, sikujua kabisa cha kufanya. Nilijua na yeye yupo kama wale wengine, kumbe yupo tofauti. Kwa hiyo ukaona umfananishe na hao maex zako, sio? Basi chizi, nisaidie niweke mambo sawa na yeye. Kabla hatujafika huko, nataka nijue kitu kimoja kwanza. Hivi unampenda kweli au ndio ulimuonea huruma tu? Hey, yani bidada anakosa jibu kabisa. Basi kipande kingine ule usiku tunamwona Mwamba akiumia sana kuona mwanamke anayempenda anamuona kama playboy. Hehe, mapenzi bwana, sijui hata niseme nini. Basi siku iliyofuata tunamwona mshikaji akibeba mabegi yake na kusepa pale nyumbani kwake. Yaani mshikaji katingwa na mawazo ya mapenzi ni balaa. Hapo alipo hajui wapi pa kwenda, lakini anaenda tu. Akiwa njiani haraka Mina anamuwahi. Yaani bidada alikimbia hadi akarusha ndala usawa wa anga kumwahi Mwamba. Mina aliomba sana msamaha kwa mshikaji akiomba nafasi nyingine. Bidada anadai alifumbwa sana na pesa pamoja na mafanikio yake kuona kwamba mshikaji alimpenda sana. Mina anafunguka anamkubali sana Mwamba. Mshikaji kusikia hivyo akailisha na safari hapo hapo. Naam, basi penzi likachanua upya. Yaani tunaona hugs nzito nzito kweli kati ya Mina na Arnold. Basi hapo ndio mwisho wa filamu hii kali kabisa. Shouts out for the support. Asante kwa kutazama story hii, na kama umeipenda usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia kama ni mpya kwenye industry usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kile ninapopandisha video mpya. Hala, over and out mafamilia.